Na sasa turudi hapa jijini Dar es Salaam ambapo uongozi wa klabu ya Gymkhana jijini Dar es Salaam unaendesha mafunzo ya michezo mbalimbali kwa watoto wadogo kwa ajili ya kuinua na kukuza mchezo yao kwa kulingana na kile ambacho watoto hao wanakipenda. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Baada ya klabu ya Gymkhana kutimiza miaka 100 tangu kuanzishwa, sasa imekuja na mpango wa kuanza kuibua na kukuza vipaji vya watoto wadogo katika michezo mbalimbali ikiwemo gofu, tenis, kuogelea pamoja na soka. Mwalimu wa mchezo wa gofu Angel Eton anasema watoto wengi wanapenda mchezo wa gofu, tatizo lao hawana utulivu.
Pata changamoto nyingi sana. Kuna wengine ambao hataki kusikiliza, kuna wengine ambao wanasikiliza, kuna wengine wanakwambia mimi sitaki. Kwao ni changamoto kubwa sana ambayo tunaipata, lakini tunachoshukuru Mungu ni kwamba tunasikilizana nao na wanasikiliza. Kwao ni kweli ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwenye mchezo wa tenis nako watoto wakaendelea kupata mafunzo kutoka kwa mwalimu wao ambaye amesema ni jambo jema kuwashirikisha watoto katika michezo wanayoipenda ili waweze kuonyesha vipaji vyao.
Kuna watoto wengine unaona kabisa kwa my experience, ina maana wana talent na wanaweza kucheza. Sasa ni wewe ukiwa kama mwalimu unaongea na wazazi wao kuwapush ili wang'ang'anie na mchezo mmoja, kwa sababu michezo pia inalipa after elimu na ni michezo inafuatia.
Baadhi ya watoto walioshiriki katika mafunzo hayo wamezungumzia sababu zilizopelekea wao kucheza tenis.
Napenda kucheza tennis sana, napenda, na leo nimefanya shindano na nimeshinda na rafiki yangu Naftal.
Kwanza nilikuwa nyumbani na naangalia tennis na naangalia watu wanacheza tennis na nimetaka kucheza tennis hapa.
Viwanja vya Gymkhana vinatumika katika michezo mbalimbali ikiwemo gofu, tenis pamoja na soka kwa watu wa rika zote.